Mtazamaji wa Bio Media Channel, karibu sana tuangazie taarifa mbalimbali ambazo zimeweza kujitokeza katika ulimwengu wa habari na matukio. Ni Official Rose D on the microphone kwa ajili ya kukuhabarisha yale ambayo yameweza kujiri hii leo katika medani za habari. Bana, tunaarifiwa kwamba Mange amemvaa Diamond Platnumz pamoja na Zuchu baada ya kutangaza wameachana. Msiwafanye Watanzania wajinga. Mambo yamekaa vipi? Basi ambatana na mimi mpaka tamati katika kufahamu hili kwa kina kabisa, nini ambacho kinaendelea. Ni msanii wa muziki wa Bongo Flava Zuchu ametangaza rasmi kuhitimisha uhusiano wake na mume wake Diamond Platnumz baada ya kudumu kwa takribani miaka 6. Taarifa hiyo ameitoa kupitia ukurasa wake rasmi kabisa wa Instagram, ambapo amewafahamisha mashabiki zake kuwa safari yao ya pamoja imefika mwisho. Na mimi nitanukuu kile ambacho alikiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Bibi Zuchu anasema, Hello my GPAG, nadhani kumekuwa na maswali mengi juu ya mimi na mwenzangu. Jibu ni kwamba baada ya miaka 6 ya pamoja, safari yetu imeisha. Namtakia kila laheri. Nimeamua kufanya maamuzi haya bila kinyongo, sababu itabakia kati yetu, lakini kubwa ni kwamba riziki imeisha. Kwa sasa nitaelekeza nguvu zangu kwangu binafsi na kwenye kazi yangu. Alhamdulillah, nimejaribu nilipoweza, lakini Mungu ana mipango yake. Bana, ujumbe ulisomeka hivyo, lakini pia umeibua hisia mbalimbali miongoni mwa mashabiki na wadau wa burudani ndani na nje ya Tanzania. Wengi wameonyesha kusikitishwa na taarifa hiyo, huku wengine wakimpongeza Zuchu kwa uamuzi wake wa kuweka wazi msimamo wake na kuendelea na maisha bila kuibua migogoro hadharani. Kwa muda mrefu uhusiano wa Zuchu na Diamond Platnumz umekuwa miongoni mwa waliovutia hisia za mashabiki wengi sana wa muziki wa Afrika Mashariki, na wawili hao walikuwa wakionekana mara kwa mara wakiwa pamoja katika shughuli mbalimbali za kijamii na kimuziki, jambo ambalo liliwafanya kuwa moja ya wanandoa maarufu zaidi katika tasnia ya burudani. Sasa katika kipindi chote cha uhusiano wao kulikuwa na nyakati za furaha pamoja na changamoto pia tulishuhudia zilikuwa zikizungumzwa kwenye mitandao ya kijamii na vyombo vya habari. Na hata hivyo pia wawili hao waliendelea kuonekana wakijitahidi kulinda uhusiano wao licha ya presha kubwa kutoka kwa umma. Sasa kauli ya Zuchu kwamba riziki imeisha inazua tafsiri tofauti kutoka kwa mashabiki wako wanaoamini kuwa alikuwa akimaanisha kuwa muda wao wa kuwa pamoja umefika mwisho kama ilivyopangwa na Mwenyezi Mungu, huku wengine wakiona kuwa ni njia ya kuonyesha kuwa kila jambo lina mwisho wake. Na hata hivyo msanii huyo amesisitiza kuwa sababu halisi ya kuachana zitabaki kuwa siri kati yake na Diamond Platnumz. Lakini sasa Zuchu ameweka wazi pia kuwa kwa sasa atajitahidi sana zaidi katika kujijenga binafsi na kuendeleza kazi zake za muziki. Kauli hiyo pia inapokelewa vyema na mashabiki zake ambao wameahidi kuendelea kumpa ushirikiano katika safari yake mpya ya kisanii. Lakini kwa upande wa Diamond Platnumz hadi sasa hajaweza kutoa tamko rasmi kuhusu taarifa hiyo ya kuachana, na mashabiki wengi wanaendelea kusubiri kusikia upande wake ili kupata basi mtazamo wake kuhusu hatua hiyo iliyotangazwa na Zuchu. Licha ya kuhitimisha uhusiano wao, Zuchu amesisitiza kuwa hana kinyongo dhidi ya Diamond Platnumz na amemtakia kila la heri katika maisha yake ya shughuli zake zote. Kauli hiyo imeonyesha ukomavu na heshima, huku ikiwapa mashabiki ujumbe kwamba si kila mwisho wa uhusiano lazima uambatane na migogoro au maneno makali. Lakini kwa sasa macho ya wengi yataelekezwa kuona hatua ambazo zitafuata kwa wasanii hawa wawili ambao wamekuwa na mchango mkubwa sana katika kukuza muziki wa Bongo Flava ndani na nje ya Tanzania. Bila kujali mwisho wa uhusiano wao, mchango wao katika tasnia ya muziki utaendelea kukumbukwa, huku mashabiki wakitarajia kuona kila mmoja akiendelea kufanya vizuri katika maisha yake na kazi zake. Sasa taarifa ya Zuchu imefungua ukurasa mpya katika maisha yake binafsi na ya kisanii, na mashabiki wengi wanaendelea kumtakia mafanikio katika safari yake mpya, wakiamini kuwa kila mwisho huwa ni mwanzo wa fursa nyingine. Vivyo hivyo kwa Diamond Platnumz, anatamaniwa na anatakiwa kila la heri, huku wengi wakisubiri kuona kama atazungumza suala hilo hadharani katika siku zijazo. Lakini baada ya Zuchu kutangaza kuachana na mumewe Diamond Platnumz na taharuki kuvuma mitandaoni toka siku ya jana, bana mwanaharakati Mange Kimambi amewatolea uvivu Diamond na Zuchu kwa kudai kuwa wanatengeneza kiki ya kurudi mjini. Ukweli ni kwamba Watanzania sio wajinga wa kuwadanganya kila siku. Kwa sasa hamna nafasi tena, watu wapo bize kupambania taifa lao na si ujinga tena. Hatutaki udaku wa kijinga. Sasa hivi Watanzania wa zamani sio hawa wa sasa, hawa waendeshwi kijinga. Pelekeni utoto wenu ama nyie mnaonaje? Kwa sababu hakuna nafasi tena kwa Watanzania kuwapa kiki. Sisi ni tunaenda na kauli mbiu ya Free Tundu Lissu. Anamaliza kuzungumza Mange Kimambi. Bana mtazamaji wa Bio Media, unadhani kuna ukweli hapa? Zuchu na Diamond kuachana ama pengine ni kiki mpya mjini? Mimi nitasoma comment ya kwako wakati mwingine.